Katika shughuli iliyoanza kwa ibada katika kanisa la ABC Changamwe, chini ya uongozi wa askofu mkuu, waumini wakafurahia uzinduzi wa eneo jipya la pastorate ya Mombasa.
Kuwafundisha Waafrika kujitegemea ili kanisa la sub headquarter hii na headquarters iwategemee, muweze kuilinda na muweze kuifanya iweze kukua kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu.
Ikafuatia Askofu Mutua kuvalishwa kofia kama ishara ya mamlaka ya kikanisa.
Na kwa ajili hiyo namvalisha hii kofia ya utawala katika eneo hili katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Akakabidhiwa baadhi ya vifaa vya kulihudumia kanisa kama askofu vilivyohusisha fimbo, Biblia na katiba ya kanisa hilo.
Na kukabidhi hili fimbo ya uongozi katika ABC lote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ninakukabidhi neno la Mungu peke yake iwe mwongozo na taa, na iweze kukuongoza mawazo yako na ile hekima Mungu atakutunukia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na katiba mpya yetu ya 2021 ambayo ndio itakuongoza. Hautaongoza vile unataka, utakuwa na mwongozo wa katiba mpya, katiba ya African Brotherhood Church ambayo pia nitakukabidhi katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwe fimbo yako ya kuongoza watu kwa njia ya haki. Tumekupatia mamlaka ya uongozi huu wa kanisa katika sub headquarter ya Mombasa katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu.
Huku akikubali kuwahudumia waumini wa eneo la Mombasa kwa ukakamavu, Askofu Mutua alishukuru wote waliochangia kufanikisha hafla hiyo.
Umekubali kuongoza hawa wasiosoma, wasomi, viwete, walio na nguvu na udhaifu wa kila aina, ukijua ya kwamba wote ni zizi la kondoo la Mungu.
Ndiyo, Archbishop, nimekubali.
Umekubali kuchukua jukumu hili la kuongoza sub headquarter ya Mombasa?
Ndiyo, nimekubali.
Asante. Pamoja na hayo, chukua hiyo mic. Utakubali kuongoza kwa njia ya haki na ukweli, kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Keki ikakatwa kuadhimisha sherehe za siku. Eneo la Mombasa litashirikisha makanisa kutoka kaunti ya Kilifi, Taita Taveta, Kwale na Mombasa yenyewe. Quinton Musyoka, Undugu TV.